Nimefurahi sana binafsi kufika siku ya leo kuja kufanya uzinduzi wa ligi yetu tukiwa chini ya udhamini wa BetPawa, lakini sio tu mimi peke yangu, pia jamii nzima ya basketball Tanzania, Dar es Salaam wamefurahi sana. BetPawa kwa kweli naweza nikasema wamekuja kipindi sahihi na muda sahihi. Tumekuwa na ligi ya basketball Dar es Salaam kwa miaka mingi sana, wengi ambao mnaishuhudia kuifuatilia hii ligi ina zaidi ya miaka hata 20 hapa Tanzania, hapa mkoa wa Dar es Salaam. Imepita vipindi tofauti tofauti, lakini katika historia yetu katika mchezo huu sisi ambao tumeshiriki miaka yote hiyo 20 tukicheza, tukiona kaka zetu tukicheza, tumekuwa viongozi, hakujawahi kutokea udhamini mkubwa kama huu wa BetPawa. Naomba tupige makofi kwa hilo. Huu udhamini ni game changer, Mheshimiwa rasmi. Mgeni rasmi, ni game changer kwa mchezo wetu na zaidi kwa wachezaji ambao wamekuwa wakitumia muda wao mwingi kufanya mazoezi, kuandaa miili yao, kuandaa akili zao kwa ajili ya mchezo, na nia yote ni kuwapa burudani wachezaji, kuwapa burudani mashabiki wa mchezo huu. Lakini leo wote mtashuhudia na kukubali kwamba ukitoka kucheza mechi au mazoezi, mechi yote, ukitoka umesweat pale, unapoenda nje pale unakimbilia ile handkerchief au kitaulo ujifute jasho. This time around unakimbilia nje kuchukua simu kuangalia mzigo umeingia wa BetPawa. Uongo kweli? Ya, ndio raha yake. Inaleta maana sana sisi kwetu kwa wana michezo. Tunawashukuru sana BetPawa sana, hatuna maneno mazuri ya kuwaambia, lakini tunashukuru sana na tunaamini udhamini huu utabadilisha kabisa maisha ya wachezaji wa basketball na wenyewe watembee kifua mbele kama michezo mingine ambavyo imekuwa ikifanyiwa. Tunashukuru kwa hilo jicho kuwaona basketball Dar es Salaam kwa wadhamini, na tunaamini tutaendelea kwa mbele kupata manufaa zaidi kutoka kwa wenzetu wa BetPawa. Zaidi ya hapo, udhamini ukiachia mbali tu wa bora ameeleza hapa na mkurugenzi kwamba unawagusa wachezaji, lakini haikuachwa chama cha basketball Dar es Salaam ambao ndio wanasimamia mchezo kwa mkoa wa Dar es Salaam, na wenyewe pia wamedhaminiwa kiasi cha fedha ambazo kitaenda kusimamia shughuli zote za mchezo muda wote wa ligi ambao utakuwa unachezwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa BetPawa kwa udhamini huu ambao kimfupi unafanya maisha yawe rahisi kwa wachezaji, chama cha basketball Dar es Salaam, lakini pia unaleta imani na push kwa wazazi kuwaachia watoto wao kuja kucheza, sababu sasa ina make sense au inaleta maana ya kwa nini umepewa talent na unaenda kuitumia kuonyesha tu wanafurahi, basi unapata malipo kutoka kwa BetPawa kupitia programu yao ya Locker Room Bonus. Tunawashukuru sana BetPawa, tunawashukuru sana wana basketball Dar es Salaam kwa kuwa na uvumilivu kwa kipindi kirefu mpaka tumefikia siku ya leo. Tunaamini siku ya leo ndio mwanzo wa matunda mazuri kabisa na mafanikio mazuri katika mchezo kwa kupitia kampuni yetu ya
Kwa majina anaitwa Bora Omari Ndanyungu, ni meneja masoko wa BetPawa Afrika Mashariki. Leo kama BetPawa tuna furaha sana kutangaza udhamini wetu wa Basketball Dar es Salaam League msimu wa 2025, ambapo tunatoa udhamini wa Locker Room Bonus Sponsorship ambayo ina lengo la kuwazawadia zawadi wachezaji pindi watapokuwa wamemaliza mashindano ya mchezo wao na kuweza kushinda. Tutatoa locker room bonus kwa wachezaji 12 na technical staff 4, kiasi cha shilingi 88,000, kiasi cha shilingi 88,750 kitakuwa kinatumwa moja kwa moja kwa lineup ya siku ambayo ni wachezaji 12 na technical staff 4. Udhamini wote huu ni wa kiasi cha shilingi milioni 639.4 kwa msimu huu mmoja tu wa 2025. Kama BetPawa, lengo letu sisi ni kutoa udhamini ambao una motivate wachezaji, utatoa uhamasishaji kwa wachezaji, lakini pia kuendelea kuinua mchezo wa basketball nchini. Tunaona support kubwa sana inatolewa kwenye mpira wa miguu. Basketball ni kama imesahaulika kabisa. Kwa hiyo sisi tumeingia kuhakikisha kwamba tunasaidia maendeleo ya mchezo wa basketball nchini Mwaka jana tulianza na National Basketball League na sasa hivi tumekuja kwenye ligi ya Dar es Salaam. Tumesapoti ligi ya Dar es Salaam kwa sababu ligi ya Dar es Salaam ni ligi ambayo ina umaarufu sana. Ni ligi ambayo ukijua kuna mchezo wa basketball unaendelea, watu wote wanajua hii sasa hivi ni Basketball Dar es Salaam League. Na tunatoa hii hamasa kwa kumaanisha kwamba kupitia tu Basketball Dar es Salaam League, mwaka jana tulifanya National Basketball League, tutaendelea kuhamasisha wachezaji, wachezaji wataendelea kupata support, lakini pia kukuza mchezo huu wa basketball nchini.